Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwenye Sport Info mambo ni mengi sana, zile stories za kwenye mitandao ya kijamii, nini ambacho kimeandikwa na wadau wakubwa kwenye soka, nini ambacho kimeandikwa na watu mashuhuri katika soka kwenye mitandao ya kijamii, vichwa vya habari ni nini, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa. Na kitu ambacho kimefanya nikuletea taarifa hii, tulikuwa tunafahamu leo kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji asubuhi imesikiliza kesi ya kiungo wa Simba Yusuf Kagoma ambaye tayari ndani ya klabu ya Simba Sports Club ameshacheza mechi kadhaa na amesajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini amevifanya vilabu giant kushikana mashati, kuvutana mashati kutokana na usajili wake, kila mmoja akidai ni mchezaji wake. Na ndio maana tunasema kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji leo ilisikiliza kesi ya kiungo huyo wa Simba Sports Club. Tunasema wa Simba kwa sababu tayari ameshaanza kuitumikia Simba Sports Club. Nina taarifa hapa za ndani ambazo zimepenyezwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Hans Rafael 14. Yeye ametupa za ndani taarifa ya kile ambacho kimetokea katika kesi hii siku hii ya leo. Ninaweza kusema ripoti, lakini andiko ambalo ameliandika kupitia ukurasa wake wa Instagram akitoa za ndani kile ambacho Watanzania wapenda soka wengi labda hawakifahamu nini ambacho leo kimetokea. Kabla sijakusomea, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana on Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa, udhamini mnene na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo amenituma nikufikishie siku ya leo. Hans Rafael ameandika andiko hapa akitupa za ndani kile ambacho kimetokea siku ya leo, lakini baada ya kukusomea, tuma maoni yako, niandikie maoni yako, hiki kitu unakionaje? Hans Rafael ameandika kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji leo asubuhi imesikiliza kesi ya kiungo wa Simba Yusuf Kagoma na kuamuru mchezaji huyo asimame haraka kuitumikia klabu hiyo. Yanga wao wamethibitisha kuwa hawajamsamehe Kagoma na wanataka haki ifuatwe. Pia Yanga wanashinikiza Simba apokonywe pointi 6 za ligi ambazo walizipata kwa kumtumia mchezaji huyo batili, nikimaanisha mchezaji huyo Yusuf Kagoma kwenye mechi dhidi ya Tabora na Fountain Gate, taarifa ambayo anaiandika Hans Rafael. Kama hujaelewa, narudia tena vizuri kabisa, akisema kwamba kamati ya sheria na hadhi za wachezaji leo asubuhi imesikiliza kesi ya kiungo wa Simba Yusuf Kagoma na kuamuru mchezaji huyo asimame haraka kuitumikia klabu hiyo. Yanga wao wamethibitisha kuwa hawajamsamehe Kagoma na wanataka haki ifuatwe. Pia Yanga wanashinikiza Simba wapokwe pointi 6 za ligi ambazo walizipata kwa kumtumia mchezaji huyo batili ambaye ni Yusuf Kagoma kwenye mechi dhidi ya Tabora na Fountain Gate. Ndicho kitu ambacho wanakitaka Young Africans. Sio taarifa ambayo mimi naitoa, ni taarifa ambayo Hans Rafael ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Maoni yakiwa ni mengi sana tunayaona hapa, ambapo watu mbalimbali wameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, wengine wakisema kwamba kupokonywa pointi hiyo vipi, lakini wengine wakisema kwamba neno ubaya ubwela sasa linawafaa Yanga, maana ndani na nje ya uwanja wanaliishi vyema sana, kila mtu yeye akiandika la kwake kile ambacho anakiona katika taarifa hii ambayo ameitoa Hans Rafael. Wengine wakisema Hans Rafael taarifa hizi za ndani kabisa yeye nani amempa? Lakini Hans Rafael tunafahamu yeye huwa anatoa tetesi hata katika usajili, yawezekana katika asilimia 60 tunampa huwa zinatimia, au sio kama 60 basi asilimia 50 huwa zinatimia na nyingine huwa hazitimii. Hiki ndicho kitu ambacho amekiandika mchambuzi wa soka Hans Rafael. Wewe maoni yako ni yapi kuhusu taarifa hii ambayo ameitoa Hans Rafael, mchambuzi wa soka kutoka Crown FM au Crown Media? Maoni yako niachie hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Dhamini mkubwa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level za international ambazo zinapatikana Dar es Salaam katika maeneo yetu 6 ya kujidai.
Buguruni Rozana pale utapata huduma safi kabisa mkabala na koti za polisi. Mtoni kwa Azizi Ali mkabala na zahanati ya Mtoni. Temeke Sudani pale tunapatikana kona ya kwenda Tandika. Mikwambe Maliasili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil Kigamboni na Kibada Shule Kigamboni. Huduma safi kwa bei nafuu kabisa. Tunanyoa mitindo yote ya nywele kwa wakaka na wadada kwa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Tunafanya huduma nyingine kama kupaka black, tunapaka wave, tunapaka purple, tunapaka bridge, tunafanya scrub za aina zote, tunafanya pedicure na manicure na steamer pia bila kusahau. Katika saluni zetu za kike tuna seti nywele na kuosha kwa shilingi 2000, tuna blow dry kuanzia shilingi 3000, simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tunasuka mitindo yote ya nywele, yani mitindo ya aina mbalimbali, tunafanya bonding, tunashonea weaving, lakini pia tunapamba maharusi kwa bei nafuu kabisa. Na katika saluni yetu ya Mikwambe Maliasili pale tuna huduma mpya kabisa ya kutengeneza kucha na ni kwa bei nafuu kabisa, tukiwa na mtaalamu wetu wa masuala ya kucha. Tembelea Instagram page yetu @officialjrmtita_unisex, J&R Mtita Unisex Saloon. Karibu upendeze, fahari yetu ni kuona mteja wetu akipendeza. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike. Basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo, tuna bodre kwa shilingi 3000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.